Naomba nilete kuelezea mwendelezo wa ndoto mtu anapoota unapigwa kwa silaha yoyote mwilini mwako. Uwe makini sana katika eneo ambalo silaha imegusa mwili wako. Kwa mfano, silaha ikapiga miguu, kichwa, mapaja, mabega, tumbo, kiuno. Kuna maana tofauti katika ulimwengu wa roho. Unapoona shambulizi hilo, basi fahamu kabisa kuna lengo adui amelikusudia. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha, ninayekupa maarifa haya ya ndoto. Naomba ingia kwenye YouTube channel yangu, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze pia kupata updates mbalimbali za njozi. Leo hii nataka nielezee silaha yoyote ile ikigusa mwili wako, katika viungo vya mwili wako, lazima utambue kwamba adui ameshambulia mambo haya yafuatayo. Kitabu cha Isaya 54:17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ukiona kwenye ulimwengu wa ndoto umepigwa kwa silaha na imeingia mwilini mwako, basi lazima kwa namna yoyote ile itaanza kuleta matokeo mwilini. Kwa mfano, namba moja sasa nataka nielezee viungo vya mwili vikiguswa kwenye ndoto vina maana gani. Namba moja, kichwa. Kichwa ni uwezo wa kuongoza. Ukiona silaha yoyote imegusa kichwa chako, basi umenyang'anywa uwezo wa kuongoza. Inaweza kuwa ni familia, inaweza kuwa ni jamii fulani, inaweza kuwa ni kazini, mahali popote. Inamaanisha adui amekuingilia ili ushindwe kuongoza. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inasema mume ni kichwa kwa familia kama alivyo Kristo kichwa kwa kanisa. Hapa tunaona Kristo ni kichwa kwa kanisa, lakini mume ni kichwa cha familia. Inamaanisha yeye ndio kiongozi wa familia. Namba 2, mabega. Mabega humaanisha mamlaka juu ya jambo fulani. Inaweza kuwa mamlaka ikawa imenyang'anywa kwako na ukabakia kuwa mtu wa kawaida sana. Kwa mfano, una mamlaka katika kazi fulani, mamlaka katika kumtumikia Mungu, unakuwa umenyang'anywa na adui au umeshambuliwa. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Kwa hapa uweza uko mabegani, mabega yana uweza. Kwa kwenye ulimwengu wa roho ukiona umeshambuliwa, silaha, risasi imepiga bega, fahamu kabisa kuna mamlaka kwako imepokonywa. Kiungo kingine ni tumbo. Kama wewe ni mwanamke, ukiona tumbo lako limeshambuliwa na silaha yote, iwe kisu, iwe msumali, iwe mshale, iwe mkuki, fahamu kabisa uzao wako adui ndio ameuchokonoa. Adui amelenga kuangamiza uzao wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4 inasema utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Kwa Mungu anaonyesha kubariki uzao wa tumbo la mwanamke. Ila ukirudi nyuma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ataweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa ishara ya uzao wa mwanamke ni tumbo lake mwenyewe. Ila namba 4, ukishambuliwa kwenye kiuno kwa silaha yoyote, hii huwa inaashiria uzao wa mwanamume. Kwa silaha ikipiga kiuno, fahamu uzao wako mwanamume umeshambuliwa. Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahim, ni umebarikiwa, nitaubariki uzao wa kiuno chako na kuuzidisha kama nyota za angani. Kwa ukiona silaha imegusa kiuno, adui kuna kitu amekilenga kwenye uzao wako. Unaweza ukazaa watoto lakini wakakushinda tabia. Namba 5, mikono. Mikono huwa imebeba mafanikio pamoja na uzima au afya. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3:16. 16 inasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Ukiona mkono wako wa kushoto umepigwa na silaha, ile fedha, utajiri, utakuwa unapata hela zinatoweka, zinapotea, hautofanya maendeleo kabisa kabisa, nakwambia. Lakini ukiona mkono wa kuume umepigwa kwa silaha yoyote unaoifahamu wewe, kuanzia siku umepigwa na hiyo silaha, baada ya muda mfupi utaanza kuugua, utaanza kupitia magonjwa. Ukiota hivyo, kuna namna ya kufanya. Unaweza ukanitafuta nikakuelekeza namna ya kuomba na kuvuka hapo. Lakini vile vile kuna silaha inaweza ikaja namba 6 kwenye miguu, mguu. Ukiona mguu umepigwa risasi, umepigwa silaha yoyote ile, basi fahamu ya kwamba utayari wa mambo kwako utakuwa ni mgumu sana. Biblia inasema kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 15, kufungiwa utayari wa miguu.
Kwa hiyo ukiona umeingiwa na silaha, inamaanisha kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vitakuwa viko sawa kwako. Utakuwa kuna majukumu unahitaji kuyafanya, kuyatimiza, lakini utakuwa ni mtu wa kuyahesabia, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Kama ni mwanafunzi utakuwa unasema nitasoma kesho, nitasoma kesho. Kwa ile kila siku utajikuta umebakia kwenye stage ile ile ya chini. Namba 7, mapaja. Mapaja huwa yamebeba ishara ya faraja. Silaha yoyote ikigusa kwenye mapaja yako, fahamu kabisa adui ameshambulia faraja yako. Ndoa yako itaharibika, mahusiano yako yataharibika, watu waliokuwa karibu na wewe watakukimbia. Na zaidi ya yote, mapaja ya mtu yakiguswa kwa silaha kama kiwembe huwa yanasababisha magonjwa makali yasiyopona kama vile UTI sugu na mambo mengine. Ni mimi wako nabii wa ndoto Pastor Philip Mbasha. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe na kunitafuta kwa namba hiyo ya simu ili tuweze kuelekezana zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana. Panapo majaliwa muda mwingine tena, utaendelea kupata updates mbalimbali kwenye hii channel yangu ya YouTube.